Oi, oi, oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Unapokuwa unamuona Odemba kuingia kwenye mahusiano na Chinga Ibra, unapata picha gani mamangu?
Yaani kiukweli kabisa Odemba kitendo anachokifanya wala hakipo sahihi.
We.
Kwamba Ibra ni mdogo sana kiumri.
We.
Alafu Odemba hajapendeza kifupi.
Kwamba yuko tayari kabisa kumzalia Ibra mtoto hata moja.
Anachekesha yani kifupi kabisa. Odemba anachekesha na Odemba yuko sawa kwenye mambo hayo. Unaona? Yaani kifupi akae atafakari, atafute mtu alomzidi umri au yuko sawa na yeye. Hivyo. Yaani na wanampa power kwamba wanampoteza. Kwa Odemba light kwamba ningekuwa naonana nayo mimi. Yaani kama inawezekana mtamuona huko, umwambie kabisa kuna mama yupo Kariakoo. Yaani aje kwangu apate ushauri vizuri tu.
Aje kwako.
Nimshauri yeye, yani nimshauri na nimweke sawa, atamnahisi atabadilika tu.
Aje kwako.
Aje kwangu, yani kama kuna uwezekano mkimuona huko au kama atapata salamu zangu mwambie kabisa kuna mama yupo Kariakoo, akija aulize kesho delay. Atanipata na nitamuelekeza jinsi tulivyo na tunavyoishi.
Jinsi ya kutafuta mwanaume.
Jinsi ya kutafuta mwanaume ambaye anampendeza. Yaani kwanza ni msichana mzuri. Unaona? Ni msichana ambaye ni mzuri na anavyoonekana na upeo. Kwa nini asikae katafuta mtu ambaye anamnani yani kimaisha? Na Ibra hajamnani bwana na
Sasa ndio Ibra huyo, si ndio Ibra? Eh?
Ibra na sawa naye.
Awe.
Kweli kabisa.
Ndio kachagua pale.
Kakosea, sio sahihi.
Yaani pale kachagua. Ile ndio chaguo lake sasa.
Yaani kwa Ibra sio chaguo lake, tunakataa leo kesho mpaka kesho kutwa. Yaani kwa kuwa ameamua kuwa na Ibra, yaani aonekane superstar fulani, lakini itamkosti.
Unapinga chaguo la watu?
Sio kweli hilo swala.
Pinga chaguo.
Sio kweli, yani kapotea. Akiulizwa lazima atasema Ibra ana hela, akiulizwa atasema Ibra ana mali, kutokana kwamba amefanya nini? Amezama kimapenzi. Lakini Ibra ni wa kawaida sana. Unaona? Mbona yeye mwenyewe pia mzuri, lakini amezama kwa Ibra. Unaona hivyo.
Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Odemba anajichafua, Odemba anajiharibia CV kutembea na Ibra. Hii nayo ikoje hii?
Yaani wako sahihi sana. Na lazima waseme wamejaribia kutokana kwamba umri wa Ibra na Odemba tofauti. Lazima mtu aseme kwamba anajaribia au anajishushia au anajishusha, yani kutoka kwamba hadhi yake haiendani na Ibra. Kiasi kwamba angepona mtu ambaye wa kutembea naye, anaendana naye, wasingesema hivyo. Yaani kwanza angekaa alafu akaskuti nini afanye nini aache.
Anasema kwamba kutembea na mtu mzima ni kutafutiana lawama tu.
Sio kweli.
Ndio alichokiandika hapa, anasema kwamba ukubwa jalala mtu mzima plus mtu mzima ni kutafutiana lawama.
Sio kweli.
Yaani kutembea na mtu mzima kujitafutia lawama yani Odemba anavyosema.
Sio kweli, yani hiyo nani yake tu, maono yake mwenyewe, lakini sio kweli. Muongo.
Muda mwingi sana Odemba anasema kwamba nashindwa kulala kwa sababu ya Ibra namuwaza sana.
Sasa utamwazaje mtu ambaye hakuwazi? Kwa sababu Ibra yupo na yeye. Yaani wakati wewe unamwaza Ibra, yeye Ibra yupo na yeye. Unaona? Na sidhani kama Ibra anaweza labda akarudisha hata akili yake nyuma kusema labda atembee na Odemba, sidhani. Ushanielewa? Kutokana kwamba Ibra yeye anayemwaza, Ibra yeye anawaza mambo mengine. Unaona?
Sasa mbona wako pamoja?
Muongo bwana, anapenda labda anamchukua tu kuja kama kuuzia picha, kama kujiuzia CV yake tu fulani, yani kama kuna kitu anataka kuharibu tu. Unaona? Anataka kumharibu labda Ibra kwa watu zake ambao wanaopendana au anataka kujaribu, yani kuna kitu watu anatengeneza. Naona kama move fulani.
Kwa hiyo hakuna mapenzi hapa.
Hamna mapenzi, sio kweli. Maana yake hata ukimwangalia mwenyewe Ibra na yeye tofauti yani. Mwelekeo haupo.
Wanasema kwamba tayari kabisa ndoa inatakiwa ifungwe. Ndoa kabisa.
Hayo maneno ya kila kitu kama Diamond na Zuchu. Tunasikia kama Diamond na Zuchu hayo. Lakini ndoa kusema kama kuna ndoa sio kweli.
Ndoa ipo hapa.
Hamna. Na kama kimuoa, wewe njoo kwangu mimi uchukue kitu changu chochote unachokijua wewe, lakini sio kweli, hakuna mapenzi ya nani Ibra na nani. Hamna. Naona. Yaani hata kama kuna mzazi wake yoyote wa Ibra, sijui kama kwa ameafiki chiki swala hili. Unaona?
Kwa hiyo wazazi wa Ibra huenda wakapinga kabisa.
Sio kweli, hawezi kunani kufurahia. Yaani kama mimi ndo mwanangu Ibra na lazi kabisa nampa.
Ati?
Na lazi nampa. Kando mwanangu mimi Ibra afu ndo na Odemba, nampa lazi.
Unamlaani kabisa.
Namlaani kabisa, yani kiasi cha kwamba yani sitaki hata kumuona kwangu.
Ibra.
Ibra.
Kuingia kwenye mahusiano na Odemba.
Odemba sio kweli. Yaani napinga mpaka basi. Unaona?
Kosea.
Sana.
Sema nani Odemba na kala nzuri, black.
Kala gani maana kawaida sana ule urefu tu au? Ule urefu maana hata mimi mwenyewe mzuri ujue japokuwa nimezeeka au?
Eh?
Hata mwenyewe mzuri japokuwa nimezeeka. Wewe unaonaje?
Kana kabisa ulikuwa miaka hiyo.
Enzi hizo. Kwa hiyo kwamba silingie kwamba ujana, najua kabisa kwamba kuna umri unapita na ukifika umri inabidi ujikubali. Kwa hiyo Odemba kwa sasa hivi anatakiwa ajikubali. Ajue kabisa Ibra mimi kakaangu au mdogo wangu au kutoka mimi Odemba anakuja Ibra. Unaona, inabidi ajikubali yani hivyo. Unaona? Yaani ufikia umri anatakiwa kwamba ujikubali umri huu miaka 30 natakiwa nitembee na mtu labda mwenye miaka 40 au 50 au 60 alionizidi. Sio chini ya miaka 18 au 20.
Angalia macho ya Odemba sasa.
Wa kawaida sana. Kwanza ana, yani ana kabisa bado hajafikia kabisa.
Odemba.
Yaani wa kawaida sana.
Tolu.
Urefu tu ndo umembeba. Kwa sababu watu wengi sasa hivi wana nani urefu, mtu mfupi kama mimi wanakuambia ufike cha juu ukifikie. Lakini ukitaka cha juu mpaka uweke stuli. Lakini kwa kusema kwamba eti ana uzuri wa kusema labda ana hadhi ya kuwa na Ibra au na nini, Haya.
Hivi Odemba kabila gani?
Si amechanganyika changanyika hata sielewi ni kabila gani maana kwa sababu mtu ukimuuliza kwambia mimi upande baba Mzaramo, mama Mzigua. Mama Mzigua, mama Makonde. Kwa hiyo hatujaelewa. Kifupi yeye kabila gani na hatujui. Unaona?
Unamuonaje Ibra kwenye muziki?
Ibra kwenye muziki ajitahidi. Ajitahidi. Maana tukisema kwamba kwenye muziki labda yuko hivi, kina Diamond watu waweka wapi? Ila anajitahidi kiasi chake. Yaani hapo ninachomshauri Ibra. Unaona, kutoka kwamba Odemba yeye amezama kwake. Unaona? Asiwezi kumkacha moja kwa moja, huwezi kujua jinsi alivyompenda. Mtu anaweza kusikia mtu kajitungika kamba. Ila aanze kama kumpunguza yani kwenye magepu yake. Yani anamharibia kuanzia kiusanii mpaka kwenye mambo yake mengine mengine, kama kuna mtu wake mwenyewe alianza naye enzi hizo. Maana natumaini kabisa haiwezi kwa Ibra labda alikopoa ajawa na mtu ndo ghafla tu kampata huyu a. Unaona? Au Odemba labda alikuwa hana mtu ndo ghafla tu kumpata Ibra. Sio kweli. Lakini kama vipi Ibra aanze kumpunguza Odemba, yani asizidi kuwa naye ile Bennett au bega kwa bega kwamba atamharibia vitu vyake vingi kwa sababu umri wake Ibra bado. Unaona, Odemba yeye anashindwa kujikubali na kujiona yeye mdogo. Hivyo.
Shukrani sana. Jina nani?
Mimi naitwa Rehema.
Rehema.
Au Keshedilei kazi la jina la kazi.
Tunashukuru sana.
Haya jamani. Karibuni.
Oi oi oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Eh bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eh bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.